Mpili TV Online.
Mpenzi mtazamaji wa Mpili TV, karibu tena katika dawati yetu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo ni siku nyingine kabisa ambayo tunakujuza zile taarifa ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii. Taarifa ambayo ina trend kwa sasa ni masuala ya kiusajili. Tunafahamu kwamba timu mbalimbali zinaendelea kuboresha vikosi vyao kwa ajili ya msimu wa 2024 2025, ikiwa tayari tumeshuhudia baadhi ya timu kutokea hapa Tanzania zikiwa zishaanza kutambulisha wachezaji na kuwaaga baadhi ya wachezaji wao ambao walikuwa nao katika msimu wa 2023 2024. Swala kubwa ambalo nalizungumzia leo ni swala la usajili unaoendelea ndani ya klabu ya Young African. Tunafahamu kwamba Yanga Sports Club wamefanya usajili wa baadhi ya wachezaji wa kimataifa lakini pia na wachezaji wa ndani, ikiwa tayari katika wachezaji wa ndani tulishuhudia usajili wa goalkeeper Khomeini Abubakar na wachezaji wa kimataifa tukashuhudia akina Chadrack Issa Boka, Prince Dube pamoja na Clatous Chota Chama. Sasa wengine wanadai kwamba Yanga kumsajili Chama ni kama walikuwa wanajua kwamba Chama na Aziz Ki wanacheza nafasi moja, kwa hiyo ni ngumu sana kuwa na namba 10 wanaofanana uwezo, kwa hiyo watamtumia mmoja na mwingine wanaweza akachana naye. Taarifa ambayo imetrend kuanzia siku ya jana ni kauli ya rais wa klabu ya Young African Engineer Hersi Said ambaye anasema kwamba Steven Aziz Ki ni mchezaji huru, hana mkataba na Yanga na bado hajaongeza mkataba, na ikitokea kuna timu labda imeweka dau la kumshawishi mchezaji na mchezaji akakubali kuondoka, wao kama club watampa mkono wa kwaheri, kwa sababu mchezaji hana mkataba na timu na pia bado hajaongeza mkataba. Hilo jambo limezua taswira mpya, na hapa alikuwa akizungumza na vyombo vya habari kutokea Afrika ya Kusini kuhusiana na maswali yaliyokuwa yakiendelea katika mitandao kwamba Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao wamemaliza mkataba katika msimu wa 2023 2024, mbona bado hajaongezewa mkataba au mbona bado hajatangazwa kwamba ataendelea na Yanga, lakini pia mbona bado hajaonekana kama anaondoka au anabaki, yani mchezaji ambaye bado yuko katikati. Japo tukitazama Steven Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao waliwakaribisha baadhi ya wachezaji kusajiliwa ndani ya Yanga. Tukitazama usajili wa Prince Dube tuliona akimkaribisha na akisema kwamba atahakikisha Dube anaenda kuwa top scorer kwa sababu atatengeneza more assist, hiyo akimaanisha bado yuko sehemu ya kikosi. Lakini Engineer Saidi ambaye ni rais wa klabu ya Yanga na anayeratibu mambo yote ndani ya klabu ya Yanga hasa katika masuala ya kiusajili, yeye akathibitisha kwamba Aziz Ki bado hajaongeza mkataba, lakini pia Aziz Ki hana mkataba na Yanga kwa sasa, yani mchezaji huru. Kama unavyoona Simba walivyomalizana na Chama, yani kwamba Chama akawa hana mkataba na Simba na mkataba wake ukamalizika, Yanga walimchukua kama free agent, na inadaiwa ziko timu mbalimbali ambazo zimeshatupa ofa, yani zishatuma ofa upande wa mchezaji, maana sio club, kwa sababu club mtihani mkataba wako ushamalizika. Kuna club za Afrika ya Kusini na wengine wanadai Simba washatuma ofa kwa Steven Aziz Ki ili waweze kumsajili, na usisahau kama nilivyokuambia mwanzo kwamba rais wa klabu ya Young Africa ni yeye ashatoa baraka zote. Iwapo kama kuna timu itamshawishi mchezaji na mchezaji akakubali kuondoka, wao watampa kila laheri, maana hawana la ziada, ila mchezaji bado hajasaini mkataba mpya na klabu ya Yanga. Wengine wanasema kwamba hii ni mind game inayotengenezwa na rais wa Yanga, huku akitaka zikitoka jezi ndio atambulishwe Aziz Ki ili uuzwaji wa jezi uwe wa kiwango cha juu. Haya ni mazingira ambayo yanatengenezwa ili siku akiwa anaongezewa mkataba itengenezwe attention kubwa. Ukitazama upande wa watani zao wa jadi wamefanya usajili mwingi, naweza nikasema Simba Sports Club wamefanya usajili mkubwa, na huu usajili huenda ukawa unatia pressure upande wa Yanga kuelekea katika msimu ujao. Kwa hiyo nao wanatengeneza attention fulani ya kuja kuwatangaza wachezaji wanaoongezewa mikataba kana kwamba wanasajiliwa wapya ili kuongeza rigors katika mitandao ya kijamii. So swala kubwa ni swala la Aziz Ki, je, ataongezewa mkataba ndani ya Yanga au ataondoka Yanga? Lakini swala la kwamba hana mkataba na Yanga ndio swala kubwa ambalo linaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Lakini taarifa za uhakika naweza nikasema kwamba Steven Aziz Ki haondoki Yanga, inadaiwa ashaongezewa mkataba, kilichobaki ni kuona akitambulishwa rasmi kama mchezaji ambaye atakuwa na kikosi cha Yanga msimu wa 2024 2025, ila anayoendelea ni mind game. Na hii ni Mpili TV tukiendelea kukujuza na kukutaarifu taarifa mbalimbali ambazo zinatrend katika mitandao ya kijamii. Langu jina ni Hamad, behind the camera yuko Samuel. Tukutakie wakati mwema ujao. Bye bye.